Speak the words of life with your fire in my eyes. But that old familiar fear is tearing at my words. What I was so afraid of, 'cause here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today. And as I dance around the truth, try this night is.
The Bible says in Acts chapter 10, na huyu mtu ni mtu wa dunia, ni mtu ambaye hakuwa na uhusiano na Mungu wa Israeli. He didn't know the covenant keeping God. Lakini kuna mambo ambayo imezungumzwa na Biblia kumhusu ambao pia inaweza kuwa ya kuguza maisha yetu. So Acts chapter number 10 from verse number 1, let's look at these few verses. There was a certain man in the Caesarea called Cornelius, a centurion of what was called the Italian regiment. Huyu ni centurion, ni ukiangalia hilo neno ni askari mkubwa ambaye chini yake kuna askari 100. Kwa hivyo anaongoza kikosi cha askari. Mstari wa pili uko loaded na maneno vitu kama tano ambazo ni CV. Naweza kusema ni CV ya Cornelius. I wish muwe na CV kama hii. Mungu awaandikie hii CV aseme hivi ndivyo mnavyokaa. Imagine CV yake iliandikwa mbinguni na Bible ikaandikwa kuhusu credentials za mtu ambaye anaitwa Cornelius. Ako na very high credentials. Bible inasema a devout man. That is number one. Na hiyo ni kusema mtu mtaua. Number two, one who feared God. He feared God. Hiyo ni kitu ya pili. Yeye na nyumba yake yote. Kwa hivyo hata alipoogopa Mungu, hakuogopa Mungu peke yake, alifundisha nyumba yake kuogopa Mungu. Hiyo ni jambo la tatu. A devout man, mcha Mungu, yeye na nyumba yake yote. So aliweza kufundisha nyumba yake habari ya kuogopa Mungu, na aliyekuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kuomba Mungu daima. 5 things in one verse. CV ya mtu ambaye anaitwa Cornelius, ya kwamba yeye na nyumba yake waliogopa Mungu. Jambo la tatu, he gave alms generously to the people. Hiyo ni jambo la nne. Na Cornelius aliomba Mungu. So habari ya huyu mtu tutaiangalia kidogo kwa zile dakika tutasoma hili neno na muone hayo mambo kadhaa. Ni mambo ambayo ukitafuta mtu ako na jambo kama hilo, unaweza kuta ni watu wachache, very few people tunaweza kusema CV yao iko hivyo. A devout man, ni mtu ambaye amejitenga na hajaokoka, si Myahudi. Na watu wa kanisa wakati mwingine hawakuagi watu ambao ni devote. Hiyo neno devote ni kusema he gives himself, anajipeana sana. Anajitoa sana kwa mambo ya Mungu, hata kama hayajui sana, hata kama haelewi Mungu sana, lakini kwa bidii yake. Ni kama vile Paulo. Paulo, Bible inasema alikuwa na persecute kanisa wakati jina lake lilikuwa linaitwa Sauli. Na Bible inasema wakati alikuwa na persecute kanisa, alikuwa yeye anafikiria ni Mungu anafanyia kazi. Kuna watu wanajitoa sana hata katika maeneo ya ulimwengu huu kwa dini, anajitoa kwa dini sana. Nimeona siku zingine kukiwa na masherehe kama za Easter holidays, naona watu wanatembea huku kwa mtaa wakiwa na misalaba, wengine wakianguka kama Yesu. Hiyo ni inaitwa devotion. Wengine hata wanafunga kula chakula na devotion kubwa. So na wanafanya mambo ambayo inaonekana kabisa ni ya kidini. Ni ya kidini. Kuna watu kanisani wakiambiwa waende kwa ibada, wanaenda mapema kama wanakimbia. Watu wale wameokoka mara nyingi wanaenda kanisani wakiwa very sluggish, wakivuta miguu. So Bible inasema CV ya Cornelius ni mtu mtaua, a devout man, hata kama hakuwa ametokewa na Mungu. Na utaona kwa nini Mungu Alikuwa concerned with this man. And then the Bible says, mcha Mungu, he feared God. Mungu ambaye hajui lakini anamuogopa. Huyu ni mtu ambaye angesikia Mungu anatajwa anatetemeka. Hii ni CV kali, eh? Mnaonaje CV ya huyu mtu? Aliogopa Mungu, ni mtu wa kujitoa kabisa. Ni mtu ambaye anaogopa Mungu, ako na kicha cha Mungu. He has the fear of God in his life. And then the Bible says, aka pamoja na nyumba yake yote. Ni kumaanisha ya kwamba alikalisha watu wa familia yake chini, niye husband, ndiye kichwa, akawazungumzia. Sometimes men wanakosa hiyo nguvu ya kukalisha watoto chini, mama chini na watu wa familia chini kuambia habari ya Mungu. Lakini Cornelius hakuonea hiyo kitu haya. Alisema Mungu yule ninamuogopa na Mungu ambaye najitoa kwake, hata kama simuelewi sana, na hata nyinyi mtamfuata. Na ndiposa hata wakati wa kubatizwa kule chini ukisoma Bible inasema walibatizwa wote na nyumba yake yote siku moja. Maana alikuwa amewaandaa. I pray tuwe na men kama hao katika jina la Yesu. Wanaume kama hao ambao wakishika habari ya Mungu na yeye anaongoza nyumba yake kujua Mungu, si kuachilia watu, si kuachilia wife na kuachilia watoto. Nasema watangatange kama kuku za kienyeji, hawajui waelekee wapi. Cornelius hakufanya hivyo. Cornelius alifundisha nyumba yake habari ya kuogopa Mungu. And then number 3, Bible inasema he was very generous. Alikuwa, hii CV ni kali, ni mtu ambaye anatoa vitu zake, anasaidia watu. Hakufosiwa, hakuna mtu alimsukumia atoe vitu. Yeye mwenyewe kwa moyo wake aliamua ya kwamba atasaidia watu waliokuwa na mashida na akajitolea. Very generous, he was a giver. Naomba tupatikane watu kama hao katikati yetu katika jina la Yesu. In our generation, watu ambao ni very generous, they know how to distribute things kwa watu ambao wako na mahitaji. So Cornelius was generous to the people. So angekuta mtu ako na shida, anamsaidia. Angekuta mtu ana uhitaji, anakutana na hiyo hitaji. Lakini zaidi ya hapo, aliomba na kumuomba Mungu daima. When I look at that word in English, inasema and pray to God always. Always he was praying. Yani angepata nafasi ya kuomba, alikuwa anaitumia vizuri na anaomba. Kornelio asiyemjua Mungu, Kornelio asiyeokoka, ambaye hana uhusiano na Mungu wa Israeli, ambaye ni Mungu wa agano, lakini aliomba, aliambia Mungu vitu. Na kuna watu wengine hata hawajui Mungu sana, lakini they pray. They pray. Kuna mzee mmoja aliniambia mimi naomba, lakini na nikauliza mama anaombaga? Yeye anaamkaga saa 9 kuomba, lakini kiobidho ako nayo. Unajua kiobidho? Anavuta miraa, anakula lakini saa 9 anaamka kuambia Mungu maneno, na biashara yake inaendelea vizuri. By the way, anaamkaga usiku. Watu wengine hapa wale mmeokoka na mmezoea Holy Spirit, mmezoea Mungu, you don't wake up to pray. Kunaomba nini? Cornelius alikuwa anaomba kila wakati. So nilikuwa nauliza huyo mama, ni kweli vile ananiambia? Ananiambia ni kweli, anaamkaga kuomba. Kila wakati akipata nafasi usiku, hata kama mama anasema anaomba na bangi, ati ni bangi inamsukuma, lakini anaomba Mungu. Unajua hata mwenye dhambi akiomba Mungu anamsikia. Mnajua hivyo? Mungu sio kama sisi. Sisi kuna mtu anaweza kuomba useme huyu hata sikii. Ukiomba Mungu, Mungu ako pale. Mungu ameumba watu wote. Na hiyo niyo tunaona hapa. The big picture ni ya kwamba Mungu ni Mungu wa Wayahudi na Mungu ni Mungu wa watu wa mataifa, kama alisikiliza Cornelius. Na kutoka hapo ndio huduma ya kwenda kwa mataifa, kwa Gentiles, kwa watu wa ulimwengu ilifunguka. Barabara ilifunguka hapo, maana kuna mtu mmoja Mungu alifuata, anaitwa Kornelio. Hebu tuangalie kidogo mstari wa 3. In a vision, Bible inasema about the ninth hour of the day, he saw clearly in a vision an angel of God coming in and saying to him, Cornelius. Verse 4 inasema, and he looked, and when he had observed him, he was afraid and said, What is it, Lord? So he said to him, Your prayers and your alms have come up for a memorial before God. Alikuwa naomba na saa 9 ya mchana malaika akashuka.
Malaika anashuka kwa mtu ambaye, na wengine wetu naomba muone malaika katika jina la Yesu. Utamani kama mtu huyu na hana wokovu kama ule uko nao. An angel is coming to them. Malaika anashuka hapo. Lazima hiyo devotion yake ilikuwa ya hali ya juu. Malaika anakuja, anamuita, anamwambia leo nataka ujue maombi yako na kupeana kwako zimefika mbele za Bwana, zimepanda. Huo ni mstari wa 4. Biblia inasema ya kwamba zimefika juu kwa kuwa ukumbusho mbele ya Mungu. Zimepanda. Every good deed we do, jambo lolote ambalo unafanya linapanda mbele za Bwana na inakuwa memorial. Mbingu inagojea watu ambao watakaoamua kufanya maombi, watakaokuwa wateua, watu ambao watasema tutamuogopa Mungu, hizo vitu zote, na watu ambao huwa wanajitolea. Mambo hayo yanapanda kama memorial mbele za Bwana, ukumbusho. Na ni vizuri waambie jirani hakuna dustbin ya maombi. Ati sasa Mungu aseme hii nimechukua maombi nimetupa. Na ndiposa huwa ninawaambia hata ukiomba maombi, iwe ni maombi ile tunasemaga ya ujinga, ati Mungu nikikuita na ujinga uniitike na werevu, Mungu ataiweka tu. Na lakini vizuri pia kuangalia maneno yako, usijifunge sana na nini na maneno. Maana kuna watu wengine nao wakiomba wanasemaga vitu baya baya sana mbele za Mungu. Mungu anaiweka tu. So hakikisha ya kwamba malaika asikustaki kwa ubaya, apeleke ripoti mzuri. So that day saa 9 ya mchana, Bible inasema malaika akashuka, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. So ako tu amerelax, hatujui amerelax wapi, lakini malaika ameshuka akamwambia sasa maombi yako imefika. Naomba mtu azungumziwe leo ya kwamba maombi yako imefika katika jina la Yesu. What about if God says that to me tonight? Aniambie Bishop, maombi yako imefika. I can feel so good. Kile ulikuwa unaomba niko tayari kutimiza. Unajua mara nyingi tu huwa tunaomba and we don't hear our voice. Hatusikii. Unaomba mpaka unashindwa imeenda ama haijaenda. Naomba Mungu ashuke kwetu katika jina la Yesu na azungumze na sisi kama vile alizungumza na Kornelio. Maombi yako na kujitolea kwako imefika kama ukumbusho. So hatujaambiwa aliomba muda gani, hatujaambiwa ni miaka mingapi aliomba, lakini inakaa ni muda. Ni muda alikuwa anaomba na hajui, hata tujaambiwa maombi yake ni nini. Mumeona habari tumeandikiwa na Biblia ati maombi ya Kornelio ndio haya. Hatujui alikuwa anaomba nini, lakini lazima awe aliomba kitu kiliguza moyo wa Mungu. Maybe aliomba hivi. Mimi nafikiria aliomba hivi: Mungu nataka ujifunue kwangu. Hiyo ni maombi mazuri. Jionyeshane wewe ni Mungu. Nataka uonekane. Unajua ni vizuri kuomba maombi inaguza Mungu. Jionyeshane katikati ya mataifa ya kwamba wewe ni Mungu. Tungependa ujulikane. Na hiyo ndio Biblia inasema ya kwamba it is tutangaze the splendor of his glory. Hiyo ni kutangaza Mungu afanye nini? Ajulikane. Labda hivyo ndivyo Cornelius alikuwa anaomba. Mungu julikana. Mungu jidhihirishe. Jionyeshane kama Jehova. So malaika akakuja akamwambia maombi yako imefika. Mstari wa 5 akapatiwa instructions. Biblia inasema now send men to Joppa and said for Simeon whose surname is Peter. Akaambiwa kile atafanya na malaika akampatia instructions. Naomba kusiwe na guesswork wakati Mungu anaongea na sisi. I know kuna watu wengi tunaishi katika ulimwengu wa guesswork. When God answers your prayers, he will really direct you. Atakupatia instructions that you will not doubt. Mungu akikwambia amekupatia kitu fulani, atakupatia directions kabisa. And you really see this is God. Anampatia direction, anamwambia enda Joppa na utumane huko, umuite Simeoni aitwaye Petro. Mstari wa 6. Bible inasema he is lodging with Simeon a tanner, whose house is by the sea. He will tell you what you must do. Kwa hivyo anakaa kwa nyumba ya mtu mwingine ambaye anaitwa Simeon, ambaye alikuwa anatengeneza ngozi. Hivyo ndivyo alimwambia, na atakwambia upasayo kutenda. Mstari wa 7 Biblia inasema, and when the angel who spoke to him had departed, Cornelius called two of his household servants and a devout soldier from among those who waited on him continually. Mara hiyo hiyo Maana alijua Mungu ameongea. Naomba muwe iwe clear kwenyu Mungu akiwazungumzia. Na wakati mwingine usiwe na doubt. When God says something to you, usiwe na doubt. When he gives instructions, zifuate. Hata tuoni Cornelius akibishana aseme sijui kama ni malaika wa Mungu ama ni malaika wa shetani. Hatujui kama ni malaika wa kweli ama malaika wa uongo. Yeye alijua ni Mungu. Alijua ni malaika wa Mungu. Na amemwambia mambo mazito. Enda utumane kwa mtu anaitwa Simeon. These are very clear instructions and how God can guide his people. Ningependa niwaambie Mungu huwa ana guide watu na malaika zake. Amen. Na Mungu akutumie malaika katika jina la Yesu. Na usiombe malaika, usiombe ati malaika na uanze kutuma malaika. Haijaandikwa hivyo kwa Bible. Nani huwa anatuma malaika? Ni Mungu. Nimesikia watu wengi wakiitisha laini. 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 Wacha na mambo ya laini. Mungu akitaka kukutumia malaika atakutumia. Messengers, hao ni messengers wa nani? Wa Mungu, si messengers wetu. They are messengers of God. Na Mungu akiamua kukutumia malaika atakutumia na utajua kabisa. Na msichukue mamlaka ya kutuma malaika. Ati malaika nimekutuma. Nimekutuma nyumbani, hiyo utakuwa unaomba maombi ambayo haiwezi kujibiwa. Hatujaambiwa tutume angels, ni Mungu anawatuma kwetu walete ministry. Niko na prepare habari za kufundisha watu how God ministers to people through angels. It is all over the Bible. Na anaweza kujionyesha kwako kupitia malaika. Mungu anatembeleaga watu through angels. Na ukitamani hiyo huduma iko kwa jina la Yesu. Mstari wa 8 sasa. So when he had explained all these things to them, he sent them to Joppa. So akachukua watumishi wawili akawaambia, endeni mtakuta hivi na hivi na hivi. Mstari wa 9. The next day, as they went on their journey and drew near the city, Peter went up on the housetop to pray about the sixth hour. Ningependa muelewe, watu wawe na pattern ya maombi. Cornelius anaomba saa ngapi? Saa 9. Naye Peter anaomba saa ngapi? Saa 6 ya mchana. Amepanda chumba cha juu kuomba. Watu wengi hamuna pattern ya maombi. You pray vile mwili unataka, hata sio vile roho anataka, ni vile mwili unataka. Ati nitaongozwa tu, nitaongozwa kuomba. Kuwa na pattern ya maombi. Jiwekee ka pattern fulani useme my hour of prayer ni 6 to 7. My hour of prayer ni saa 6 mpaka saa 8. Jiwekee tu ka pattern. Hawa watu wa zamani, mkumbuke hata wale watu walikuta mtu Petro na John walipokuta mtu kwa Beautiful Gate. Bible inasema it was the hour of prayer. Hiyo ni tabia mzuri, si tabia baya. Uwe na tabia mzuri, tabia ambayo unajiwekea. So Peter anapanda, hiyo ni mstari wa 9, na walipofika wakakuta amepanda juu ya darini kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. So he's praying na hajui ni kitu gani kitatokea kwake. Hapo ndio Peter aliona sheet iko na wanyama, akaona maono, ili kuparaphrase to hizo scriptures, akaona ni kama bati liko na wanyama tofauti tofauti wachafu, na Mungu akamwambia kill and eat. Akasema mimi sijawahi kula kitu chafu, mimi ni Myahudi kabisa mzuri, sijawahi kula kitu ambacho ni najisi. Mungu akamwambia hapana, usiite anything unclean because God is not a respecter of persons. Nataka kusema nini? Mungu alitumana kwa Peter aliyekuwa anaomba. Mkumbuke Cornelius anaomba na Peter anafanya nini? Anaomba. Kama Mungu atakutumia msaada, atakutumia msaada wa aina mbili kulingana na hii andiko. Anaweza kukutumia msaada kupitia malaika na anaweza kukutumia msaada kupitia kwa mwanadamu mwenzako. Especially mtu ambaye anaomba. Mimi nikipatiwa message na mtu anaomba naichukua serious kuliko mtu ambaye haombi. Nikijua mtu alikuwa na Bwana aniambie kitu. Unajua nimesikia messages nyingi, of course nyinyi mnajua. Hata wewe umesikia nyingi kutoka kwa watu. Ile message you should take seriously ni ya mtu alikuwa kwa maombi. So Cornelius is praying, akamzungumziwa na malaika. Alafu pande ile ingine ya ile nchi ingine kuna mtu anaomba, anapatiwa confirmation ya kile kitafanyika. Anaambia kuna mtu atakuja ako hivi na hivi na hivi, umpokee. Receive them. So God will not send you confusion. Wakati Mungu anajibu maombi yako, hata kujibu maombi na confusion. Atajibu maombi kupitia kwa watu wengine ambao wanaomba na wanaomba vizuri. So malaika akatumwa Na Mungu akaconfirm maombi ya Cornelius through a man ambaye anaitwa Peter. Mungu akutumie pia mtu ambaye anaomba katika jina la Yesu. If somebody will give me a message, ama mtu akupatie message, muulize kama ameomba. Hiyo ni swali mzuri. Akikwambia hapana, nilikuwa tu hata siku nyingi sijaomba, mwambie hiyo, wacha tuongee baadaye. Lakini akikwambia nilikuwa mbele za Bwana masaa 3 nikiomba, nilikuwa natafuta uso wa Bwana, akaniambia, hiyo andika mahali. Write it somewhere. So Peter is praying and Cornelius on the other side was praying. Hiyo ni masaa 9 upande ule, siku nyingine ni saa ngapi? Ni saa 6. Several hours zimepita katika safari. Lakini Mungu ni yule yule. Mungu aliyekuwa kule katika mji wa Kaisaria, Kaisari hiyo, na Mungu ambaye alikuwa Jopa ni Mungu yule yule. Akaona Peter pande ile na akaona Cornelius pande ile. Si Mungu atusaidie. So Mungu anaweza kutupia msaada wa kujibiwa maombi yako kupitia angels and also human agents. Kwa hivyo wakati mwingine usidharau watu. Mungu anaweza jibu maombi yako kupitia kwa mwanadamu mwenzako ambaye Mungu amepatia message na akwambie. So kuna watu najua wanakuwa na fujo, akiambiwa na mtu kitu anasema wewe ondoka hapa, usiwe nabii. Kama mtu ameomba, msikilize. Sikiliza. Si ati unatoa messages zote direct from God. Mungu pia wakati mwingine anaongea na sisi kupitia malaika, anaongea na sisi kupitia wanadamu wenzetu. Kama saa hizi ninawazungumzia, si ni Mungu anaongea na nyinyi? Na mimi ni mwanadamu mwenzenyu, flesh and blood. Lakini Mungu ananitumia. Wakati mwingine Mungu anatumia circumstances, hali zile zimetuzunguka, hali za maisha. Unakuta hiyo circumstance vile imeingiana, God is speaking to me. But for these instances, ama hii instance tunaona hapa, God used an angel to answer Cornelius' prayers, and also he used a human agent called Peter kujibu maombi. So muwe na CV kama ya Cornelius na Mungu atajibu maombi yako. Usiombe maombi tu kidogo, omba maombi ukifuatanisha. Huyu mtu aliomba sana. Biblia inasema aliomba siku nyingi. Aliomba sana, sana daima. Kwanza English Kiswahili inasema daima. Kumuomba Bwana Mungu daima. Huyu ni mtu hakuacha maombi na yeye akajibiwa. Na wewe kujibiwa maombi yako na kuona miujiza ya Mungu lazima uombe continuously. Paul ameandika katika Wathesalonike ya kwamba pray without ceasing. Kuomba bila kukoma si kumaanisha ya kwamba uombe ama bila kunyamaza si kumaanisha ya kwamba uombe ati every day ama kila dakika uko kwa maombi. Hapana, ni kuwa na pattern. Na ninaomba wadugu na wadada muwe na pattern ya maombi. I pray without ceasing. Ni kusema I know my hour of prayer. Kama kunywa maji na kula chakula, lakini watu wengi hawataki hiyo. Watu wengi wanataka akisisimuka, hey, anaamka anaenda kuomba. Akisikia hana moods. Sasa unaombaga ups and downs, ups and downs. Angalia mtu kama Daniel, Bible inasema muda wake wa kuomba ulipofika, hata kama mfalme alikuwa amesema watu wasiombe, time yake ya kuomba ikifika, Bible inasema alikuwa anaenda nyumba ya juu, anamafungua madirisha akielekea Jerusalem. Anafanya nini? Anaomba. Na Mungu akujibu maombi yako. Mungu akutane na wewe. Naomba Mungu akutumie malaika ama akutumie mtu alete majibu. So Mungu alitumia malaika hapa na akatumia mwanadamu kuleta nini? Majibu. Waliconnect aje? So huyu anaomba, roho anaongea. Huyu anaomba, kule kwa ulimwengu wa roho uko complex. Msifikirie tu ni kama dunia hii. Ulimwengu wa roho uko complex sana. Na ni rahisi. Ni rahisi. Kuna vitu zinatendeka katika ulimwengu wa. Unaweza kuwa unaomba hapa na kuna mtu atajibu maombi yako akiwa ng'ambo. Hiyo distance ni kidogo sana. Si kubwa. Distance ya kiroho sio distance ya kimwili. Ati lazima uchukue ndege na upuruke. Distance ya kiroho ni very close. Kidogo tu. Ushai kuota ndoto ukajiona uko kwenyu? Si ndio uko kwenyu ama uko kwa sherehe Nairobi, alafu unaguzwa hivi na mtu. Ama unaamka unakuta ala niko hapa. Ni wewe ulikuwa huko Nairobi na ni wewe ulikuwa hapa. Hiyo ni speed ya kiroho. Speed ya kiroho sio speed ya kimwili. Kwa hivyo usifikirie ati ukiomba hapa Mungu anaweza kujibu maombi yangu na mtu ambaye ako Australia nikiwa hapa. Malaika wa Mungu kushuka, angels kushuka ni speed ya kiroho, sio ya kimwili. So omba kila wakati, tafuta Bwana, inua imani yako. Ambia Mungu ningependa kuwa mteua. Na zile vita zinatendeka hapa katika ulimwengu wa roho Ni vile macho yetu haioni. Kuna a lot of activities. Kuna mambo mengi sana hapa. Hivyo naomba Mungu atujibu na Mungu atukumbuke kwa jina la Yesu. Kuna watu wengine maombi yenu imeenda juu, uzito huo umefikia mbele za Bwana. Ni memorial. Wengine wenyu muwe na answered prayers katika jina la Yesu.